Wengi nimewaona ila moyo watakapo tu kutulia. Kwa dhati ninanena ukweli, ninasema kutoka moyoni. Nipo kwa ajili yako wewe, hata kama uende mbali yo. Wote Waislamu wa Kristo, lakini Mungu mmoja.
Jamani. Wewe piga sala dada Stara.
Aya Baba, aya twende.
Jamani, hii tuichukue jamani.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo.
Msuma.
Msuma yuko wapi?
Kismat Beat.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku njema ya leo ambayo umetuwezesha kuwa hapa. Umetupa furaha, amani, maanake ulisema na asiyefanya kazi na asile. Na wote unaona vijana hapa tuko kwenye kupambana kufanya kazi, na mkono wako umetubariki. Tunakuomba uanze na sisi, umalize na sisi, na siku nyingine tuweze kuja tena, na kazi zetu zitakapotoka Mungu kazibariki, ili tuweze kuishi kwa amani na furaha katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini na kusema amen.
Amen. Sababu umeanza kusema tunakula, mimi nakunywa.
Kunywa. Wewe kunywa tu
Kuna watu kama wana wivu fulani hivi.
soda lakini.
Soda. Hii si soda. Stara, sasa tofauti na kipaji hicho cha muziki, tufungulie kipindi kinaitwa Bongo Project.
Jamani, amekuwa na hayo tena.
Yes, tunakupa heshima kubwa sana. Bongo Project hapa ni Utamu Taste Food Msasani.
Haya.
Uwanja ni wako.
Hebu nikumbusheni nafunguaje?
Kipindi kile unafanya kule.
Sasa hao. Haya, kwa hiyo ni Stara Thomas sijui nini, sijui Bongo nini?
Bongo Project.
Bongo Project.
Yeah.
Aha. Okay. Jina langu naitwa Stara Thomas na unatazama Bongo Project. Mahali hapa nilipo ni Utamu Taste Food, inapatikana Msasani. Karibu sana. Biriani, pilau, kila kitu. Na leo nitakuwa mgeni wako. Karibu usikilize maswali na majibu. Si bungeni lakini ni Bongo Project.
Hongera sana.
Asante.
Umekumbushia enzi zile tunakusikia kule. Na muda mrefu pia haujasikika kule ndani ukifanya hizi kazi.
Itabidi mniajiri.
Karibu sana.
Asante.
Neno lako linaweza likawa sheria kwetu. Kwa hiyo pengine wiki ijayo hapa watu wasionekane, ukaonekana wewe, ikawa safi.
Nikaonekana mimi.
Kikubwa ni kupata ladha tofauti tofauti na kitu kizuri.
Okay.
Tuanzie ambako umezaliwa dada Stara.
Okay.
Lini umezaliwa, wapi, familia pia?
Mimi nimezaliwa Mwanza miaka kama 40 na hivi iliyopita.
Sasa hiyo ndo shida. Usitupe tu zile details.
Wewe ukiniangalia mimi na miaka mingapi?
Usihukumu kitabu kwa gamba, bidi kisomwe.
50 hivi. Sijafika bado.
Aha.
Miaka kama 43 hivi iliyopita. Yeah, ni familia yetu sisi ina watoto wanne, watoto watatu wa kike na mmoja wa kiume, ambao mimi katika familia hiyo ni mtoto wa tatu wa Mr.
Ndio.
and Mrs. Thomas Makungu Mbiti, ndani ya jiji la Mwanza katika hospitali ya Bugando.
Ndio.
Ndipo mama yangu aliponizaa mtoto mzuri kama mimi. Manake mamangu pia naye alikuwa mzuri kweli kweli.
Mashallah.
Mashallah, Msukuma akaona Muhindi, akachanganyikiwa na ule weupe.
Kipindi.
Basi ndio akapata
Stara hii chotara.
mie chotara.
Wakisukuma na Kihindi. Sawa, hongera. Tunataka kufahamu wapi ambapo ulianza elimu yako pengine ya awali, shule ya msingi, sekondari, chuo na elimu nyingine ambazo ulikuwa unazipata, pengine ni mafunzo tu ya ujuzi fulani.
Okay. Mimi nimesoma Mwanza primary mpaka darasa la 3, alafu wazazi wakahamia Dar es Salaam, nikasoma pale Gerezani Primary School, alafu nimesoma shule nyingi nyingi, nikahamia Upanga, halafu nilivyomaliza Upanga nikasoma Mzizima.
Ndio. Mjini.
Nikamaliza elimu yangu ya sekondari pale, alafu nikafanya masuala ya tourism na airline, na baada ya hapo nikafanya field yangu Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa.
Na baada ya kufanya field yangu Zanzibar nikafanya masuala ya radio.
Hivyo vitu vyote bwana, sisi watu tunapenda tujue namba zile. Shule ya msingi kwa mwaka gani, sekondari mwaka gani, chuo mwaka gani, radio tulirudi mwaka gani, tukaanza tukatoka.
Okay.
Details.
Mzizima pale nilimaliza 96.
Alafu nikaenda mpaka 98 nikasoma Bismarck Institute 99. Alafu 99
Ndio.
nilivyomaliza 2000 nikaja radio. Nilivyotoka radio, wakati nimemaliza field yangu kule ndo nikaja radio, ilikuwa 2000.
Really.
Yeah, pale nikawa nimekaa like
Hapo umesoma chuo gani kule? Kutoka Bismarck na nani na nani?
mimi nimefanya Bismarck. Bismarck nimefanya tourism na airline. Lakini nilibase sana kwenye airline kwa sababu mimi kama ningekuwa
Ukiwa PR hapa.
yani kama ningekuwa sijafanya mziki labda ningekuwa pilot. Nilikuwa napenda sana masuala ya upilot. Lakini sasa kipindi kile hapakuwa pana vyuo vingi.
Sasa
Ya, kwa hiyo masuala ya IATA nilisoma, lakini sasa naona mziki kidogo ulifanya kama ulinivuta.
wa kuchukua sana kutokana na mzee kusikiliza au
In such kwanza mi baba yangu alikuwa hapendi kabisa niwe mwanamuziki. Alikuwa hapendi kabisa niwe mwanamuziki. Ingawaje yeye, mi baba na mama wote walikuwa ni walimu. Alafu cha ajabu ni kwamba baba wangu mimi mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa sanaa. Lakini akinikuta nacheza ngoma na kula mboko za kutosha.
Kwa nini?
Sijawahi kujua ni kwa nini, labda alikuwa anaona mazingira, kwa sababu mazingira labda yale si unajua ya ngoma eh.
Mimi sijui, sijawahi kufanya hiyo kitu.
Kwani hauoni wacheza ngoma walivyo?
Mimi sinakuja kuletewa kazi imekamilika. Nikienda kwenye show naangalia,
Lakini ndio show sasa zinavyokuaga, ndio mazoezi yanakuaga hivyo hivyo.
pengine aliona vijana watenda na spidi kali sana.
Of course hilo pia lipo kwa sababu ni mzazi. Si unajua mkienda pale mnacheza cheza ngoma hivi anaona sawa huyu mwanangu huyo. Lakini nadhani pia alikuwa anasisitiza sana kwenye issue nzima ya masomo. Labda alikuwa na kama mzazi lazima ataangalia. Hata mimi mwenyewe hapa unavyoniona nafanya muziki. Mimi wanangu akiingia kwenye 18 nakula mboko. Tena za kutosha tu. Kwa hiyo niseme ni kama mzazi. Alafu tulikuwa wapi nishasahau?
Hapo ndo tumetoka Bismarck, tumerudi mjini sasa.
Ya, kwa hiyo nilivyotoka Bismarck nadhani sasa wakati nimemaliza tu pale Bismarck, nilipofanya field yangu kule Zanzibar, nikakutana na DJ mmoja anaitwa Habib. Yeye alikuwa anafanya pale Billicanas.
Sasa.
Sasa mimi Billicanas pale it was like nyumbani. Kwa hiyo katika mazungumzo ya hapa na pale siku moja nakumbuka kipindi hicho kulikuwa tayari vimeshakuja vile visimu vile vidogo vidogo hivi.
Vimobitel.
Sijui vimobitel, sijui vitritel vile. Vibazu. Unavikumbuka?
Unabonga.
We! Nabonga. Kwa hiyo alinipigia simu. Akaniambia Stara, uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akaniambia sasa sikiliza, kuna deal. Njoo hapa East Africa Radio. Zamani ilikuwa inaitwa 105.
105 Radio.
ITV ndio ilikuwa inajulikana Radio 1.
Sawa sawa.
Basi nikaenda pale nikakutana na Motie, marehemu Motie, mtoto wake Mengi.
Utie RIP.
Kwa hiyo tukakaa tukaongea. Sasa nikaona kwamba na mimi pia mziki ni kitu ambacho ninakipenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajikuta hata zile ndoto za kuendelea na masuala ya airline kama yakawa yameanza.
Ona ndege kama hazikufai tena.
Yani nilifanya kwa sababu baada ya hapo kwa sababu radio nilikuwa ninafanya kwa katika muda. Kwa mfano labda kama nina kipindi saa 10 nilifanya kwenye sehemu sehemu kwenye matua na manini, lakini niseme ukweli, mimi kazi hii ya kuniweka kabisa hivi, yani na concentrate karibu mgeni, sijui kuandika andika makaratasi, sawa, I like it, lakini ni vitu fulani ambavyo yani mimi kwangu naweza nikavifanya kwa muda mfupi sana, lakini practically nilikuwa ninapenda kufanya muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nilivyoingia pale, naturally kuna vitu vingine vinaanza kupungua.
Sawa sawa. Kubwa.
Kwa hiyo hata wakati mwingine nikawa naona kufanya kazi mbili huku na huku inakuwa sio. Lakini pia nilifanya public relation officer pale zamani nilikuwaga California Dreamer.
Sawa sawa.
Nakumbuka kipindi hicho Sugu yeye alikuwa mwanangu alikuwa BP pale.
Mwanao.
Sasa mimi nikitoka huku California Dreamer, yeye anatoka BP, tunakutana Kariakoo.
California nashuka kule.
Kwa hiyo tunapiga story sana.
Majambo anatendeka kule.
Majambo yanatendeka, tunaagana, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye radio Nikaanza sasa nafikiri kuwa mtangazaji sasa haswa.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo mengine tena yakaenda yakapungua yakapungua mpaka yakaisha.
Akaisha.
Kwa hiyo pale East Africa nilifanya as a presenter, nilifanya as a DJ.
Mm. Mm. Ulikuwa unafanya show gani pale?
Nilikuwa ninafanya Zoom Zoom Time, alafu nilikuwa ninafanya, jamani, siku nyingi
Una scratches mashine au ndo hivyo playlist tunapanga kwenye PC maisha yanaenda.
mimi sema labda kwa sababu mazoezi, lakini mi mbaya.
Mm.
Mi ukiniambia hapa nikutwangie UDJ, yani unalala usingizi. Yani utaenjoy playlist yangu na scratch of course.
Mm.
Sema sasa kwa sababu unajua vile kila kitu huwa kina muda.
Yeah.
Ukiwa katika ile time na wewe unakuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya Zoom Zoom Time, afu sijui nilikuwa nafanyaga na kipindi gani kingine.
Yes. Shasahau yani.
Nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi cha magazeti magazeti kile.
Mm.
Afu nilikuwa na kipindi kingine kimoja sijui hata kinaitwaje, hata sikumbuki, siku nyingi. Alafu baada ya hapo sasa wakanihamisha kwenye habari.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kuandika habari.
Mm.
Nikawa ni mwandishi wa habari wa ndani.
Mm.
Baada ya muda nikaanza kusoma habari.
Sasa.
Nilipomaliza kusoma habari sasa wakaanza kunitoa kwenda kutafuta habari.
Habari sasa.
Sasa mimi katika vile vitu da
Uko unaboeka sasa. Mapishano ule.
saa 12 kamili, saa 2 bana wamekatisha sana, kaa naangalia naona da, hii mishe hizi mimi nitaziweza hizi?
Mpaka lini?
Kwa sababu ukiwa mwandishi wa habari lazima uende na muda.
Mm.
Na maana lazima utoke uende ukatafute habari, urudi uje uandike, uwahi.
Wedding.
Sasa pale ndio palikuwa pazuri pale. Kwenye kuandika unawahi taarifa ya saa 7. Naona kama yani vitu vina, lakini nafurahi kwa sababu nilipata ujuzi.
DJ. Mm.
Nilipata ujuzi, kwa hiyo naona sasa kule nikaa nimeenda hivyo, alafu musically kwa sababu tayari nimeshakaa kwenye sehemu ambayo ina muziki.
Yeah.
Sasa pale tuliendaga, kuna kipindi fulani tukajaga kuharibu.
Mm.
Unajua vijana tena makelele mengi. Pale kuna kipindi fulani kidogo mambo yalikuwa hayajaenda sawa. So unajua sometimes mishahara inachelewa.
Mm. Ya tarehe 58, 62.
Sio kivile. Asi tu unajua ujana. Kwanza tukaenda siku moja tukaenda tukamfungia kiongozi aliyeachwa pale ofisini.
Mm.
Tukafunga mlango. Tulivyomaliza hapo tukaenda kwenye radio tukaanza kupiga kelele. We want our bread, we want our bread. Jamani kwenye radio tena. Sasa unajua ujana ule. Basi ikaenda ile pale naona ikawa sawa hivi na hivi na hivi na hivi. Then sasa baadaye wakawa sasa ndio wanatoka kwenye 105 wanaingia kwenye East Africa.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo wakawa wamenihamisha mimi kwenda kwenye upande wa habari kwenye East Africa.
Mm.
Lakini sasa kipindi hicho na mimi nadhani nikawa tayari na vitu vingine ya muziki sana sana.
Mm.
Sasa nikasema okay fine, hebu ngoja sasa niingie studio ni rekodi na nini na kila kitu.
Mm.
Lakini all in all mimi toka kipindi kile nilikuwa nafanya muziki, mimi toka niko shule nafanya muziki.
Mm.
Nilikuwa naenda shule siku nyingine ndio hivyo.
Tulikuwa tunakuona pale bado tukiwa kaka zako na miaka kama 8 ulikuwa unaimba imba kidogo.
Wapi huko?
Si Mwanza kwetu.
We naye wewe muongo.
Mziki umeanza lini mziki?
Of course mimi nimeanza kuimba nilikuwa mdogo mdogo.
Mm.
Nyumbani kwetu pale tulipokuwa tunakaa walikuwa wanakuja, walikuwa wanafanya Sunday church.
Mm.
Kwa hiyo pale watoto wanaimba imba kwaya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendaga pale mlangoni, na kwanza mimi toka nilivyokuwa mdogo mimi nililelewa kwenye Uislamu.
Sawa sawa. Mm.
Baba of course alikuwa ni Mkristo, lakini mama alikuwa ni Muislamu.
Sawa sawa.
Kwa nilikuwa naenda zangu mlangoni, nakumbuka kabisa nasimama hivi mlangoni hivi. Angalia wale wanaimba. Na enjoy zile sauti na nini.
Mm.
Ananiambia njoo ingia. Unajua mtoto nakimbia. Lakini nyumbani pia kulikuwa kuna zile cassette ambazo baba, of course baba ni msanii. Kwa alikuwa na makaseti cassette mengi pale.
Mm.
Ila alikuwa mkali kweli, hataki watu wacheze redio. Lakini ile redio ilikuwa inachezewa sana, tuna korokocholewa, yani kikaa vibaya, yani inafunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo ikafika mahali akajaga na redio nyingine. Sasa alivyokuja na ile redio nyingine ilikuwa inawakawaka taa hivi.
Mm.
Samia yale matata alikuwa yananivutia vile muziki ukiona yale matata.
Mm.
Basi hapo ndo tulikuwa tunagombana kweli kweli yani na mzee. Lakini nilikuwa nasikiliza, nakumbuka kipindi kile ndio walikuwa wakina Shalamwana.
Mm.
Of course nilikuwa ni mdogo, kina Tabu Ley hivyo. Kwa hiyo zile nyimbo of course nilikuwa ninazisikiliza sana.
Unazisikia. Mm.
Alafu Kulikuwa kuna bendi bendi zetu hapa Bongo. Kwa hiyo nilianza hivyo, then tulivyotoka kule Mwanza tumekuja Dar es Salaam. Mimi niliendelea tu na haso zangu mwenyewe. Mahali ambapo palikuwa pana mziki nilikuwa ninaenda.
Sasa unatimba kama kawaida.
Natimba kama kawaida. Kwa hiyo nikaja nikafanya pia masomo yangu ya mziki, nikafanya pale Amana, alafu nikafanya na Korean Culture.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa sekondari sasa, primary nilikuwa naweza kufanya mziki lakini shuleni. Nilikuwa ninapewa nafasi ya kuweza kuandaa projects mbalimbali pale shuleni. Kwa mfano kama tunafunga shule, basi Stara yuko wapi?
Sasa.
Basi tutaandaa ngoma, tutaandaa waimbaji, tutaandaa madensa, tunaandaa show.
Mm.
Na sekondari ilikuwa ni hivyo hivyo.
Sasa.
Lakini sekondari pia sasa nilienda zaidi kwa sababu unajua maisha ya sisi vijana, ukiwa sekondari, kijana ambaye unapenda mziki utaenda tu.
Mm.
Either uko boarding au uko nyumbani.
Mm.
Yaani lazima uende tu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ninafanya na In Africa. In Africa walikuwa wanapiga pale, walikuwa wanapiga pale Kilimanjaro Hoteli.
Na Africa Band. Mm. Sasa.
Alafu kulikuwa kuna disco kina Bonny Love wanapiga pale Poolside.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilianza mziki hasa kwenye bendi. Kwa hiyo nilikuwa naenda maybe on Saturdays au Fridays jioni. Saturday walikuwa wanapiga Wednesday, Friday na Saturday. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nakwenda ninafanya hivyo naimba. Kwa hiyo nilikuwa muimbaji wao katika aina fulani hivi.
Bendi kama hiyo.
Yeah.
Okay.
Lakini rasmi sasa music kama music baada ya kwa sababu kule tulikuwa tuna copy hizi nyimbo za wanamuziki wengine, mna copy.
Mm. Una fulani fulani unapita. Na ulikuwa una enjoy sana ni.
Yeah, nilikuwa na enjoy kwa sababu si unajua kila kitu kina wakati.
Mm.
Na enjoy sana tu kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama ukiwa unakijua.
Eh.
Na mimi kuimba najua.
Mm.
Niseme tu ukweli, najua kuimba na ninapenda kuimba.
Namfuata ndugu yako Duli, unajisifu mwenyewe. Hausubiri tukusifu. Yaani sisi tukusifu hausubiri.
Kama naweza kujisifu najisifu tu. Usubiri kusifiwa.
Haya, wewe kuimba unajua.
Kuimba najua. Kwa hiyo nilikuwa nina enjoy.
Mm.
Na nilikuwa nina enjoy kwa sababu nilikuwa ninapata nafasi ya kupractice nyimbo tofauti tofauti.
Mm. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo sasa katika kufanya mazoezi yale ya nyimbo tofauti tofauti najikuta naongeza uwezo wangu wa uimbaji.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya zile haso na nini, tukafika mahali sasa Bongo tukaanza kurekodi nyimbo zetu sisi wenyewe.
Mm. Sasa.
Lakini nakumbuka kama ningekuwa labda haso zangu zimekwenda afu zimewahi kukata, yawezekana mimi ningekuwa ni msanii wa kwanza kurekodi nyimbo kwenye lugha ya Kiswahili.
Mm.
Kwa sababu mahali ambapo mimi nilipokuwa naabudu,
Mm.
yule Faradi yule wakina mamu wale kule ndio wao wanaabudu huko huko.
Mama. Kwa uko nayo, yaani soko uko nalo.
Soko ninalo na tulikuwa tunaongea kwamba utengeneze nyimbo zako hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nasema kila kitu kina wakati, sikuwa katika huo muda.
Mm.
Kwa hiyo baadaye akanipigia tena simu akaniambia, Stara, kwa nini usiendelea bwana? Kwa hiyo sasa wengine wakawa tayari wameshaanza kutengeneza nyimbo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sasa na mimi nikaona kwa kuwa mziki uko ndani yangu, sasa nadhani acha na mimi sasa niingie kwenye kurekodi.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kurekodi.
Sasa.
Yeah. Nafikiri nilianza kurekodi nafikiri ilikuwa mwaka 2000.
Mm.
99, kwa sababu nilivyokuwa Zanzibar kabla sijaja huku nilikuja nikarekodi nikaenda tena.
Mm.
Alafu nilivyokuja huku ndio nikaingia sasa kurekodi pia single yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Mimi na Wewe.
Na wewe ndo ukaanza nayo ile ukafanya.
Ndio nikaanza nayo, ingawaje huku nyuma nilisharekodi wimbo unaitwa My Body ambao ulikuwa kwenye lugha ya Kiingereza.
Mm.
Alafu nikarekodi na Marehemu Complex wimbo unaitwa Sikia.
Mm. I see.
Marehemu Complex nikarekodi naye wimbo unaitwa Sikia.
Mm. Sasa mm.
Then sasa ndio nikaja Mimi na Wewe.
Sawa, tuseme sasa hiyo turning point yako. Ulikuwa unaimba imba. Ukaamua sasa kupiga turning point kwamba naufuata muziki. Ilikuwa mwaka gani? Mwaka 2000 ndo hiyo ukaanza.
2000 mwishoni.
Baada ya hiyo ikafuata ngoma gani? Baada ya hiyo ya wewe na Complex.
Then baada ya mimi na baada ya Complex sasa ndio ikaja Mimi na Wewe.
Mm. Mm.
Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku Yeah, then from
Yaani yule sasa mwambie. Ile ilikuwa dedication nasikia.
kwa nani?
Ah, ndo source ndo unatuambia.
Of course, mimi na mimi si mtu.
Eh. Ah, hatujakataa, ndo maana nasema ilikuwa dedication.
Wakati nauandika ule wimbo,
Mm.
niliuandika wimbo kama wimbo.
Mm.
Lakini wakati ninauandika ule wimbo, of course nilijikuta na mimi niko kwenye mapenzi.
Kwa unachora ile picha yako.
Naichora ile picha yangu ilivyo.
Umekaa magetoni unachora ngoma, unachora picha.
Unachora ngoma, unachora picha. So, kwa sababu gani? Unajua hakuna kitu kizuri kwenye uandishi, na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya nyimbo ambazo huwa zina hit mara nyingi huwa zina ukweli ndani yake. Mara nyingi huwa zinakuaga na ukweli, kwa sababu unapokuwa unaimba una present kitu, lakini apart from kupresent unaweza ukawa unaona kwamba kile kitu kinawagusa watu wengi.
Ukweli wako. Kwenye ukweli wetu. Tupe hiyo verse hata moja, mimi na wewe. Sikie, tukumbukie. Wengi hawa watoto hawa. Yaani hizo unajua tuongea mimi na wewe, yani watu wazima.
Lakini nao walikuwa mapenzi wewe anaga utoto.
Wakumbushe hiyo nyimbo.
Nashindwa hata kudanganya moyoni nilivyokupokea, faraja ulivyoitimiza hakuna atayeweza fikia, kumbuka yale walosema na tuone sasa kama mwisho utafika.
Yeah.
Aye, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae.
Sikieni basi. Tusimalize utambuli, watakuwa wanunui kazi.
Kwa hiyo umeona hayo mashairi ndio maana ukasema dedication.
Ka dedication fulani kakaenda. Hebu twende kwenye huyu mtu Stara.
Of course dedication ipo, si mpenzi wangu jamani, kwani kuna ubaya?
Ilikuwa inaenda wapi enzi hizo? Ndio huyu alio.
Ilikuwa inaenda kwa mume wangu, kwa watoto wangu, ndio.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Baada ya wewe na yeye mara tukasikia bye bye sijui nani nani. Ikawaje?
Bye bye nani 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 sasa.
Yaani ngoma zako zikafuata sasa.
Of course ngoma zikafuata nyingine na nyingine, kwa sababu baada ya ile tu nilivyotoa nikaendelea sana nikatengeneza album.
Kaenda pale ulipiga pesa.
Of course pesa ilikuwepo.
Mama alikupa shilingi ngapi kwenye lengo?
Mamo.
Alikuwa anakusema kwenye ile Bongo Music au alikupa kama album nzima ulienda kumkabidhi?
Kwa sababu wakati mimi nafanya ile album nilikuwa chini ya Smooth Vibes. In short niweze niseme tu kwamba mimi kwa Mamo sijui hata nilipataga shilingi ngapi kiukweli yani. Mimi nikaona miayusho, mimi sehemu yenye miayusho huwa sikaagi. Kaona miayusho mingi, mara odi, mara karibu, zinakuwa nyingi.
Okay.
Nikaachana nao. Kwa hiyo sijui ana hela zangu nyingine, sijui hana, atajua mwenyewe.
Kwa hiyo bana kopi ngapi mamu au kwa hata unauliza Smooth waende.
Kuna kipindi nilikuwa naenda, lakini unajua kuna vitu vingine kila mtu ana upeo wake wa kutazama na kuvumilia. Sikuona sababu ya kuanza kuhangaika sana kwa sababu longolongo zinakuwa nyingi. Wewe unaona kabisa kwamba kazi yako inakwenda. Alafu pia ukikaa ukiangalia na wasanii wenzako yale mambo mnayokuwa mnayaongea, mnaona kama kila mtu anazungumza lugha moja. Kwa hiyo mimi nikaona anyway, achana nayo.
Tufunike kombe hii.
Siwe shida. Kwa sababu kama sauti yangu kuandika naandika mimi.
Tuangalie maisha mengine. Na miongoni
Hizo nyingine ambazo unaona kama wewe zitakujengea gorofa, then fine, well and done, kajenge gorofa.
mwa vitu vinavyosemwa Stara kiburi.
Mimi sio kiburi, ila mimi huwa sipendi longolongo. Yeah. Mahali ambapo yani utaka kuanzisha mtiti, tunaanzisha mtiti.
Kama ulitaka kudai mkate wako huko unashinda.
Sasa unajua kuna wakati mwingine sometimes watu wanakuletea mizinguzi. Sasa mizinguzi ile inakuwa unakuwa unajaribu kumwangalia hivi huyu mtu ananionaje kwanza eh? Unamtisha kwanza, wewe hebu tulia, kaa hapa, mambo na mambo yanaenda. Hapana, mimi sio jeuri wala sio kiburi, ila sema ni mtu fulani ambaye huwa anakuaga straight.
Upende kuzinguliwa. Safi. Kutokea kwenye hiyo ngoma ambayo ilikuweka sehemu nzuri sana. Yaani mimi na wewe ni ngoma ambayo ilienda kwako kiukweli. Sikafuata nyimbo nyingine nyingine. Ulifanya na nani ile ngoma? Producer, studios.
Nimefanya na Master J.
Okay. Master tu.
Master J alikuwepo pale na Malon Ninja. Kwa hiyo ndio.
Okay. Kafanya mambo yao pale kwenye mikono.
Of course na mimi mwenyewe.
Kwa nagusa gusa.
Piga hapa, piga hapa.
Bana, hii hapana, hii mjaribu hivi.
Mgongo hapa, hebu sikiliza hivi.
So mziki wenu sasa hivi ambao mnapewa bili. Oya, sikia hiyo WhatsApp. Andikia hiyo.
Of course nadhani asilimia kubwa wengi wanaandika juu ya beat. Sasa unajua ni generation, kwa sababu kama mimi nimepita kwenye generation ya live band. Kwanza mimi na tatizo, ukinipa beat, Naweza nikaandika wimbo mwaka. Yaani ugonge beat hivi unipe. Da! Kwanza siwezi. Yaani inanichosha.
Wewe unataka usikie kitu. Twende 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 twende.
Yaani mimi na record, yaani mimi natengeneza mwenyewe. Tan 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 e e e e e e e naandika. Ti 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 naandika.
Ndio naweza.
Re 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 re. Natengeneza wimbo, nikifika afu mimi nakwambia sikiliza wimbo unaenda hivi. Gonga hapa, twende hapa. Fanya hivi, fanya. Ndivyo ndivyo. Lakini ukinipa beat hivi niandike juu ya beat. Da! Kwanza naweza nikaisikiliza tu beat afu nikaiweka huko.
Salamu zifikie Kismati. Aache hiyo tabia. Da Stara, tuambie album ya kwanza ilikuwa mwaka gani ulitoa album yako ya kwanza na ilikuwa ina nyimbo ngapi? Ni Nyuma Sitorudi au Hadithi? Ipi ilikuwa ya kwanza?
Ilikuwa Nyuma Sitorudi.
Nyuma Sitorudi ilikuwa mwaka
Nyuma Sitorudi nilitoa 2000 nafikiri mwishoni ya kitu kama hicho.
Ilikuwa na jumla ya nyimbo ngapi mle ndani?
Nakumbuka. Ilikuwa ina nyimbo sijui 8. Siku nyingi.
Siku nyingi.
Siku nyingi.
Niambie baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwepo humo ndani.
Kulikuwa na Mimi na Wewe, Nyuma Sitorudi,
Yes.
Sikia,
Sikia.
Sintokaa. Mimi nyingine hata sikumbuki.
Shasahau mwenyewe. Ya nini?
Nishasahau siku nyingi.
Hutaki shida.
Shida ya nini? Kwa ukitaka utagoogle huko utazikuta.
Producer alikuwa nani? Ndo Master tu mwenyewe alisimama au walikuwa wengi wengi?
Hapana. Nilifanya na Master J, alafu nilifanya na jamani. I say, kumbe miaka imeenda. I don't remember.
Sana.
Nilifanya na Mika Mwamba. Alafu nilifanya na nafikiri pale sijui nilifanya na I say, nilifanya na Majani. Ya, nafikiri hao ndo naweza nikakumbuka.
Connection ya wewe na Master ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa radio na nini au kutokana na washikaji wako kama Sugu nani nani ndio connect na Master ilikuwaje?
Hapana, single yangu ya kwanza Mimi na Wewe, My Body nilifanya kwake. Kipindi wakati Master J yeye ndio ametoka Mamtoni nini. Sasa unajua music huwa ina connection. Yaani kuna mahali tu utasikia hapa na hapa. Na kipindi kile wao ndio walikuwa maproducer wakubwa. P-Funk na Master J.
Master.
Kwa hiyo connection ya Master J ilikuwa kwamba yeye ndio alikuwaga producer mkubwa. Na kila aliyekuwa anataka kurekodi either atakwenda pale. P-Funk alikuwa bado kidogo na Mawingu. Single yangu ya kwanza nilirekodi pale.
Kwa Boni kule Mawingu.
Kwa Boni ya. Kwa hiyo nilivyorekodi, kwa hiyo ile connection ikawa na yeye pia alikuwa anapenda kuona watu ambao wanapenda kurap, wanajua kuimba.
Sawa, nimekaa.
Kwa hiyo alikuwa hapendagi na yeye longolongo zisiwe nyingi. Kwa hiyo ile connection ya kwamba okay, wewe ni mwimbaji mzuri, ile ikatufanya tuweze
Kutengeneza hiyo ngoma na mambo yakaenda.
kutengeneza ngoma.
Okay, hiyo ilikuwa ni album ya kwanza.
Yeah.
Then album ya pili ilikuwa ni Hadithi, eh? Ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo ngapi na ilitoka mwaka gani pia?
Nafikiri nini ilikuwa ni nyimbo 8. Kutoka 2002.
Miongoni mwa hizo nyimbo unaweza kutukumbusha?
Ilikuwepo hiyo Hadithi, Nipo Kwa Ajili Yako, Ukimwi, Haki za Watoto. I say.
Hiyo Nipo Kwa Ajili Yako. Stara.
Nipo kwa ajili yako hata kama waseme sana.
Nipo kwa ajili yako eh.
Hata kama wanune sana.
Tupe ka verse yako. Yaani mimi nakasubiria.
Wengi nimewaona ila moyo watakapo tu kutulia. Kwa dhati ninanena ukweli, ninasema kutoka moyoni. Nipo kwa ajili yako wewe, hata kama uende mbali yo, sito linadi pendo lako. Hivyo ndivyo ilivyo Bwana we. Oh, Hata kama waseme sana, nipo kwa ajili yako.
Nipo kwa ajili yako eh.
Hata kama wanune sana.
Nipo kwa ajili yako eh. Hivi kasoti kangu nakasikiaje?
Kazuri.
Tuanzie hapo. Wewe unaweza nikapata mchongo hapa. Tuanzie hapo kwanza Dasta. Kwa sasa hivi bado unafanya pia hizi kitu.
Nafanya, si ndio kazi career yangu ambayo Mungu amenipa.
Na tutaongea baada ya kipindi naona.
Nikisema nisifanye nitakufa njaa.
Kuna hawezi kufanya. Kuna majambo mengi umeyafanya.
Of course majambo yako ndio, lakini through music.
Kwa hiyo ikaa na nyimbo hizo, ukafanya pia, ukapeleka mzigo sokoni, kwa bado unasimamia pia na taasisi yako kwa mwenyewe.
Hapana, nilikuwa tayari mimi album ya kwanza nilivyoona tu mambo yamekuwa mengi, yani niliendelea na mambo yangu tu mbele kwa mbele.
Hutaki mizinguo. Ile ulipata kama shilingi ngapi hivi?
Kwenye album ya kwanza
Ya pili. Tuachana ya kwanza ambayo nasema, ile ya pili ambayo mwenyewe ulikuwa front.
of course, sasa mimi hii ambayo nilikuwa front, mimi hii album sikuwa nimeiuza kwa mtu. Kitu ambacho nilichokuwa ninapata zilikuwa ni shows ambazo nilikuwa ninafanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Unakuwa unapiga mashow mengi huku huku huku.
Mashow mengi.
Nasema umezulumiwa na mapromota kwa enzi hizo.
Wapo ambao waliodhulumiwa.
Wewe
Mimi labda niweze kusema mapromota labda ambao walikuwa wanataka kuleta longolongo labda mmoja au wawili tu.
ilikuwa wapi?
Lakini kuna mmoja alitaka kutuletea longolongo hapa Dar, alafu na kuna mmoja alitaka kutuletea longolongo alikuwa Bukoba.
Kwa mkafanikiwa kuzima lakini hiyo kitu.
Akuzima lazima lizimwe.
Ilikuwaje? Tushare kidogo hiyo kitu.
Yaani kuzimwa lazima lizimwe, huwa hakunaga lisiozimwa. Yaani lazima lizimwe.
Tushare kidogo hiyo story.
Yaani in short, jamaa aliandaa Miss Kagera. Akatuita, nilikuwa mimi na kina Mogo Mchungu, Bambo. Was it Bambo? Alikuwa nani huyo? Kingwendu.
Ngwanda.
Alafu kulikuwa kuna wasanii wengine ambao wanatokea Mwanza. Kwa hiyo mimi nikatoka hapa nikaenda paka Mwanza, akasema siende moja kwa moja Bukoba, tuje Mwanza, alafu mimi pia wateja wangu wengine wanapanda meli kwenda da.
Mwanza.
Kwanza nilivyosikia meli tu, alafu usiku nikaanza
Alafu unajua mazingira.
watu wao wana dance kule. Nikaona hapa kazi ipo. Kwanza nilipanda ile meli lakini sikulala. Nilikaa kule Buffett mpaka nafika Bukoba. Kiangalia hivi naona ziwa jeusi. Leo kurudi huku sipiti huku hata nikamate kwa fimbo. Kwa tukafika pale nikakutana na maartist wenzangu usiku sasa, wakati tuko kwenye meli. Tukaondoka tukaenda mpaka kule. Sasa kuna kitu fulani ambacho sikuwa nimekiona ni kizuri. Unajua unapokuwa unawachukua maartist, hata kama unataka kuwa grade, ni vizuri ukaangalia usalama wao. Sasa yule jamaa usalama wale wa maartist wengine alikuwa haangalii.
Sawa sawa.
Sawa, alinichukua akaniweka mahali pazuri ambapo hata mimi ningesema sawa ni mahali pazuri ndio, lakini si panafika labda kwamba ambapo mimi ningemwambia wewe hapo pia uliponiweka sipo. Lakini wakati mwingine unakuwa una utu.
Sawa sawa.
Lakini sikupenda alivyokuwa na watreat wale wengine. As if kama ni watu tu wamekuja pale, yani hawana mpango.
Ana reason.
Mliokuwa mna mpango ni nyinyi tu.
Sawa sawa.
Sasa nikauliza nyinyi kwa nini kwani nyinyi mmefikia wapi? Kaniambia sisi tumefikia sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Nikamwambia okay. Ngoja mimi nakuja huko. Kwa sababu nilikuwa na vitu vingine nataka ninunue mjini pale. Kwa kweli haikuwa sawa. Nikafika pale mimi nikaanzisha mtiti. Kwa sababu huwezi kuwaweka hawa watu hapo.
Kama kawaida yako wewe.
Yaani ni kwa sababu ni mahali ambapo hapa ile yani hata ungekuwa ni wewe usingeweza kukubali. Sasa nikasema hawa wote ni watu. Hao wote ni watu, hao wote ni wanadamu, hao wote ni wasanii.
Sawa sawa.
Mimi wana kitu kimoja.
Wasanii.
No matter what, utamuona kwamba star ni star. Lakini mimi when it comes to artist ambaye yani msanii yoyote, either wewe ni mchanga au ni wakati au ni uwe wa juu, tunapokuwa tumeshafika mahali kwamba sisi tunafanya sanaa, sisi wote ni wasanii.
Tunaenda kufanya jambo moja.
Kila mtu sawa, mpe respect yake, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kumundergrade mtu kiasi hicho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema no, this is not fair.
Sawa sawa.
Hawa kama wanakaa hapa, mimi kwenye stage sipandi.
Wahamishwe wakaweke, kwa sababu huwezi kumweka mtu kwenye kitasa ambacho hata mwizi akija anaingia. Why? Wakati hawa, wakati not Stara yuko kule, wakati hawa nao juu ya jukwaa wanapanda na wao wanakuingizia hela.
Alafu star yupo. Alafu anaweza kapiga shangwe kubwa kinoma ya.
Wanaweza wakapiga shangwe kwa sababu kila mtu ana mpenzi wake. Nikamwambia no, toa hawa watu weka kwenye sehemu ambayo inaeleweka, unless otherwise mimi kwenye stage unioni.
Sawa sawa.
Nikatambaa. Sasa yule jamaa akaona huyu kama anataka kuzingua, akafikiria mimi nazuga. Mimi sizugagi.
Ndio.
Kweli wewe umenileta, lakini this is not right.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, mara akawahamisha. Nikamwambia at least hapa watu wanaweza wakakaa, wakahifadhi vitu vyao vizuri. Manake mtu anafika mahali anaanza kulalamika, da, nisemi mahali nilipokaa sijui hata kama nikirudi begi langu nitalikuta liko sawa. That is not fair.
Bora hata wewe.
Bora hata wewe. Afu wote mnakaa mnakula mnakunywa, eti mnacheka. Unamaliza wewe unaacha wenzako kwenda kulala mahali ambapo hata panyarodi akija anawakung'uta. Siko hivyo mie. Kwa yule jamaa akaniwekea kama nikamwambia wewe ukikunja mimi nakunja square.
Kakunja fulani.
Yaani mimi nakunja mazima. Basi tukaingia pale kwenye stage, alipata kweli watu wengi.
Yeah.
Show ikaa kali, yani raha mustare. Sasa ilikuwa tukitoka pale tunakwenda kupiga ngara. Tumetoka kule kule Ngara, tulivyofika watu wote aliwaweka mahali pazuri.
Sawa sawa.
Lakini nikimsoma namuona huyu watu wakimaliza kufanya show anatambaa, kaambia hapandi mtu mpaka kila mtu alipwe.
Anatembea huyo.
Watu we nyomi imejaa hivi ndani. Yeah! Kaambia hapandi mtu.
Wanalia oya. Kwa wimbo na wimbo moja Stara, Stara.
Hakuna cha stara wala nini. Weka mzigo tupande juu ya stage. Kwa sababu tushakuona wewe sio mzuri kwetu. Hey, watu wakafanya makarateka pale.
Kweli kweli.
Kweli watu wakapewa mizigo yao, show ikapigwa. Sasa wakati tunarudi, eti akatia kasahau kufanya nini? Kasahau kukata tiketi za kurudi.
Rudi home sasa.
Kaambia chumba utakacholala wewe ndio tutalala wote. Wewe utakacholala wewe
Mnagombania humo humo yani.
ndio tunalala wote. Jamaa kaambia saa 12 sijui meli inaondoka sijui saa 2 usiku. Bado watu hawajapata tiketi. Kaambia okay, wewe kumbe utujui eh. Nikamwambia nyewe twendeni. Wakati tunakwenda hivi zikaja tiketi, lakini zikaja tiketi chache. Kaambia okay fine, well and done. Wewe si haujasema, umesema kwamba una tiketi chache na umeshampa kila mtu tiketi yake. Kaambia nyewe ambao mna tiketi twendeni. Tulipanda si ile meli, tulikuja kule kwenye ndizi. Yaani kule kuna koka.
Umetulia kwenye mizigo.
Yaani kule kwenye mizigo. Kuna baridi bala. Baridi la kule.
Zigo lote lile mpo nalo.
Natoka Bukoba mpaka Mwanza, ile baridi inapiga vibaya mno. Sasa tumekaa hivi na wenzangu, kaambia kwanza na mimi sikuwa nahangaika sana na kwenye vyumba, kwa sababu kwanza nisingeweza kulala kwenye vyumba. Nikasema this is good, lakini nataka nione experience ya hapa. Kwanza meli imejaa, meli ina mizigo, meli ina kila aina ya takataka. Kuna wendawazimu humo, kuna mama wajawazito, kuna wengine wana watoto. Nikakaa hivi kwenye kona na kuna mama huyo mmoja ana kanga moja tu, afu ana mtoto mdogo. Mimi nimepiga makoti mpaka yani makoti mpaka hata sielewi, lakini napigwa na baridi moja takatifu. Nikamwangalia yule mama, nikasema sikupanda meli kwa sababu ya tiketi, lakini nilitaka kuona. Nikamwambia oya, hapa unamwona yule mama? Lakini nikamwambia njoo kaka. Vipi? Msichana tu. Mimi nilikuwa nimeolewa Bukoba, lakini mume wangu ameniacha, kaniacha nyumbani na watoto. Afu hapo ana mimba na mtoto.
Na mtoto je.
Basi akanielezea matatizo mengi. Kwa hiyo hapa ndio naondoka sasa, nije mpaka Mwanza, alafu niondoke kwetu Geita. Sijali. Fungua hayo mabegi. Tukampa manguo yote. Kaambia wewe kaa hapo na mtoto wako ujifunike, litakalokusaidia kesho, litakalokutosha, litakalokutosha utaenda kupeleka kwa fundi ukalipinde huko litakutosha kesho.
Fresh.
Kwa sababu mimi sikuona hata faida ya kuwa na zile nguo, kwa sababu yani roho iliniuma sana. Mimi nikamwambia wewe beba hayo manguo nenda nayo. Tukatoa mule, tulikuwa tuna mifuko mifuko, tukamjazia, tukamwambia kaa hapa na wewe mtoto wako, ndio akamfunika, tukamfunika funika na yale mengine tukavua.
Sawa sawa.
Akafika Mwanza. Sasa tulipofika Mwanza pale, yani kila mtu kivyake. Nikamwambia mimi nimefika Mwanza, huyu ndege tiketi ya ndege atalipa.
Mimi Mwanza kwetu. Tutamwamshia zali la mentali, atakula samaki mwenyewe wiki nzima. Nyumbani kwetu. Kule palikuwa sio kwetu.
Mm.
Sasa mimi naondoka naenda hoteli. Hiyo hoteli atalipa na ndege kesho atakata.
Mm.
Yaani hoteli nitakayofikia mimi ndio atakayolipa.
Mm.
Re huku na huku huku na huku. Baadaye akamtuma mtu. Akapiga simu, bwana nimetuma na fulani fulani, nikamwambia anasemaje? Alikuwa anauliza tu mahali nilipofikia, nikamwambia naomba tiketi yangu kesho asubuhi haraka sana, nataka kusepa na nilipofikia ni hapa na hiyo hoteli ni lazima ilipwe.
Mm.
Kwa sababu 1 2 3 4 sina mazungumzo zaidi ya hapo. Nikipanda hewani mimi hiyo ni kitu kingine.
Mm.
Kwa sababu kashafanya vitu ambavyo havikuwa kwenye makubaliano.
Kwenye agano.
Lakini ili kila mtu awe ana amani, haya ni maisha tu.
Mm. Sasa tuondoke.
Afanye hivi vitu viwili basi. Ana basi takuja kama kwenye saa 10 saa 10 akamtuma jamaa, akaleta tiketi yangu, akalipa na hoteli.
Mm.
Kesho yake mimi asubuhi nikatambaa zangu.
Kwenda zako mwewe.
Kwa hiyo huyo naona alikuwa ni msumbufu kwangu mimi, ndio anaomuona, lakini almost karibu wengine wote yani mambo yanakuwa sawa. Mwingine anaweza akakwambia dada Stara, tarehe fulani na show sasa, naambia poa.
Mm.
Mkisha sign contract anakuwekea hela yote.
Okay.
Hata kama ni baada ya mwezi. Asema wewe si hatuna shida na wewe, kiroho safi.
Kiroho safi twenzetu.
Twenzetu.
Changamoto nyingi sana zinatajwa hususan ni upande wa mabinti kwenye muziki. Huenda wewe pia umezipitia hizo, ikiwepo swala la rushwa ya ngono. Vipi kwa upande wako?
Wale nao si wanaangalia mtu. Nafikiri wao wanavaga tu. Wakikuona umekaa wanaingia kichwa kichwa.
Wanaangalia vipi?
Anaangalia sasa, anaangalia.
Nini?
Anaangalia na mahali pa kugusa.
Inatajwa sana kusumbua mabinti.